Yes, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kundi la Hamas limesema kwamba kuna mateka mmoja amejaribu kujiua pale Gaza. Mateka mmoja ambaye ameshikiliwa na kundi la wanamgambo wa Islamic Jihad huko Gaza amejaribu kujiua. Msemaji wa kundi hilo amesema katika video ambayo iliwekwa katika Telegram siku ya jana. Timu ya madaktari ya kundi hilo ambalo imeingia kati na kumzuia asife. Anakuambia imeongeza kwamba msemaji wa kundi hilo bila ya kufafanua zaidi juu ya utambulisho wa mateka au hali yake kwa sasa inaendeleaje. Israeli bado haijatoa kauli yoyote kuhusiana na taarifa hiyo. Na zaidi ya mwaka mmoja sasa baada ya mashambulizi ambayo yanaongozwa na Hamas dhidi ya Israeli, jumla ya mateka 96 hawajulikani walipo. Kulingana na Israeli, Waisraeli takriban 251 pamoja na wageni walitekwa Oktoba 7 mwaka wa 2023. Idadi rasmi ya Waisraeli ambao wameshikiliwa huko Gaza ni 101, ikijumuisha watu wanne ambao walitekwa nyara mwaka wa 2014 na 2015. Wawili kati yao wanaaminika kufariki. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, pia tunaambiwa Wairani wameadhimisha kumbukumbu ya miaka 5 ya kuuawa shahidi Jenerali Soleimani. Makumi na maelfu ya wananchi wa Irani walimiminika katika mkoa wa kusini mashariki mwa Kerman kutoka kutoa heshima kwa kamanda mkuu wa kupambana na ugaidi Jenerali Qasem Soleimani. Siku ya jana katika mji ambao alizaliwa na eneo la Kabuli, Jenerali Soleimani kumeshuhudiwa mafuriko ya watu na mapenzi ya kamanda huyo, anakwambia wakishuhudia huku kukiwa na baridi kali pamoja na theluji wakati huu wa kumbukumbu ya miaka 5 ya kuuawa kwake. Katika miji mingine ya Irani ukiwemo mji mkuu wa Teherani kulikuwa na mijumuiko mbalimbali ya kumkumbuka Jenerali Soleimani. Jenerali Soleimani, kamanda wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi la mapinduzi la Kiislamu la Irani, pamoja na Abu Mahdi, mkuu wa kitengo cha uhamasishaji cha Iraq, pamoja na wana mapambano wenzao waliuawa katika shambulio la ndege isiyokuwa na rubani ya Marekani Januari 3 mwaka wa 2020 karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Baghdadi. Shambulizi hilo la kigaidi kabisa liliidhinishwa na rais wa wakati huo wa Marekani Donald Trump. Makamanda hao wawili walikuwa wakiheshimika sana katika eneo la Asia Magharibi pamoja na duniani kote kwa sababu ya jukumu lao muhimu katika kupambana na kundi la kigaidi la Daesh katika eneo hilo, hususan Iraki pamoja na Syria. Katika muda wa chini ya wiki moja tu baada ya shambulio hilo, wabunge wa Iraki waliidhinisha muswada ambao ulitaka serikali kuwafukuza wanajeshi wote wa kigeni ambao wanaongozwa na Marekani nchini humo. Jeshi la walinzi la mapinduzi la Kiislamu la Irani pia lilitwanga kambi ya Marekani ya Al-Hais Asadi katika mkoa wa mashariki mwa Albras nchini Iraki kulipiza kisasi mauaji ya Soleimani. Na wakati huo huo, katika siku hiyo ya kumbukumbu ya kuuawa kwa Soleimani, wanasema kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei amekosoa kile ambacho amekitaja kuwa ni shambulio dhidi ya ardhi ya Syria na kushambulia uwepo wa vituo vya Marekani nchini Syria. Akizungumza siku ya jana, kiongozi huyo amesema kwamba yeyote yule atakayeshambulia ardhi ya Syria na bila shaka atalazimika kuondoka mbele ya upinzani pamoja na vijana wa Syria. Ameongeza kuwa kambi za Marekani nchini Syria bila shaka zitaharibiwa na vijana wa Syria kwa mujibu wa kile ambacho kilichoripotiwa na shirika la habari la Irani pamoja na vyombo vya habari vya Irani vilivyo karibu na Teherani. Aliendelea kusema kwamba iwapo nchi itaondoa vipengele vya uthabiti na nguvu zake katika medani, itakuwa kama ni Syria na itakuwa ni rahisi kabisa kukaliwa kama inavyotokea Syria, Marekani, jumuiya ya Kizayuni pamoja na baadhi ya nchi katika eneo hilo. Mpenzi mtazamaji, twende pia tukaangalie kinachoendelea hapo hapo nchini Irani, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeendelea kukarabati kikamilifu kabisa ndege yake Airbus licha ya vikwazo kutoka magharibi. Irani imesema moja ya ndege zake za Airbus ambazo zimesimamishwa kutokana na vikwazo vya Marekani kuanza tena kuruka angani kutokana na juhudi za wahandisi wa ndani za kutengeneza au kukarabati vipuri ambavyo vinahitajika. Kwa mujibu wa shirika la habari la ILNA, shirika la ndege la Qeshm Air la Irani limetangaza kuwa limeweza kabisa kukidhi vigezo vyote vya kiufundi vya shirika la Airbus kwa ajili ya mfumo wa kutua wa moja ya ndege zake za Airbus. Mafanikio hayo yametokana na mradi wa pamoja kabisa wa timu ya wataalam pamoja na kiufundi pamoja na uhandisi wa Qeshm Air na idara ya kiufundi pamoja na uhandisi wa shirika la kimataifa la ndege la Irani maarufu kama Iran Air. Tamko hilo limeyataja mafanikio hayo kuwa ni hatua ambayo inang'ara katika njia isiyojitosheleza katika sekta ya anga pamoja na Irani. Ndege hiyo ya Airbus sasa iko tayari kufanya safari za kimataifa kutoka katika uwanja wa ndege wa Imam Khomeini katika jiji la Teherani. Irani imewekewa vikwazo vipya na Marekani mnamo mwaka wa 2018 baada ya Washington kujiondoa peke yake kwenye makubaliano ya kimataifa kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani ambao unajulikana kama ni JCPOA. Hata hivyo, Irani imeweza kujikarabatia ndege zake licha ya vikwazo ambavyo vimezuia kupata teknolojia ya kigeni pamoja na vipuri vya ndege. Irani imepiga hatua katika uwanja huo kiasi kwamba sasa inatoa huduma za matengenezo ya ndege kwa mashirika ya ndege za kigeni. Shirika la habari la Reuters limeripoti mwezi Aprili mwaka jana kwamba shirika kubwa zaidi la ndege la Russia lilituma moja ya ndege zake zilizoundwa magharibi kufanyiwa matengenezo nchini Irani. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Irani imesema mwezi uliopita kwamba Irani imeweza kumiliki teknolojia ambayo inahitajika kutengeneza vipuri vya injini vya ndege za Boeing pamoja na Airbus. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba shambulizi dhidi ya jengo la Trump lilitekelezwa na afisa wa zamani wa jeshi la Marekani. Wachunguzi wamemtambua dereva wa gari aina ya Tesla ambayo imelipuka katika shambulizi la kigaidi nje ya hoteli ya Trump huko Las Vegas kuwa ni mwanajeshi wa zamani mwenye umri wa miaka 37 Matthew kutoka Colorado Springs. Hujuma hiyo ambayo imefanyika siku ya Januari 1 ilisababisha kifo cha Liv Saga pamoja na kujeruhi wapita njia 7. Mkurugenzi mtendaji wa Tesla Elon Musk amesema kwamba mlipuko huo haukuhusiana na muundo au utendaji wa gari hilo. Anasema na badala yake amehusisha na mada ya mlipuko ambazo zimekuwa katika sehemu ya nyuma ya gari hiyo. Gari hilo lilikuwa na mitungi ya petroli pamoja na kifaa cha kurushia fataki. Idara ya upelelezi ya Marekani FBI imesema bado inachunguza tukio hilo kama ni kitendo cha kigaidi, hasa ikizingatiwa kushabiana na tukio hilo la hoteli ya kimataifa ya Trump pamoja na shambulizi kama hilo ambalo limetokea New Orleans mapema siku hiyo.